Kwa majina naitwa Hamisi Abeid Baruani, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri na makubwa yaliyofanyika jana Ikulu Chamwino, lakini kwa lililofanyika Mwanza muda huu linaendelea. Ndugu zanguni, muda huu tunapoongea mkoa wa Mwanza sasa hivi kuna meli kubwa sana inaitwa MV Mwanza, au wengine wanaita hapa kazi tu. Ni meli ambayo imejengwa kwa fedha zetu sisi wa Tanzania, fedha za miamala hii tozo, ambazo meli hiyo imejengwa kwa fedha bilioni 109. Meli hii kubwa itakuwa inafanya kazi kubwa sana za kusaidia Watanzania na wafanyabiashara, ambao meli hii itakuwa inaanzia bandari ya Mwanza inaenda Kemondo Bukoba, ikitoka Bukoba inaenda Port Bay Uganda, ikitoka Uganda inaenda Kenya Kisumu. Ili wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza, wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa na wafanyabiashara wa Afrika Mashariki wafanye biashara zao vizuri, wafanye biashara zao bila gharama kubwa, kwa sababu hii meli ina uwezo wa kubeba abiria 1200, ina uwezo wa kubeba tani 400 za mzigo, inabeba magari 20 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Tumpigeni makofi Samia jamani. Kwa watu ambao wamezaliwa au wamesha kuishi Mwanza kanda ya Ziwa, wataelewa namna gani hii kitu inaenda kusaidia kanda ya Ziwa na inaenda kuibua uchumi wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia naomba nimshukuru kwa muda mfupi, nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile alichokifanya jana. Kuna mdogo wangu mmoja wa chuo cha NIT alikuwa anasema kuhusu mkopo. Ukifuatilia historia ya boom kuongezeka, boom lilikuwa linaongezeka baada ya migogoro, migomo na vurugu kubwa sana vyuoni miaka ya zamani. Mimi wakati naanza chuo tulikuta boom 7500. Kutoka 7500 kwenda 8500 ilikuwa ni issue kubwa sana kipindi hicho. Lakini Rais wetu Samia Suluhu Hassan, maskini ya Mungu, mcha Mungu yule, anajua namna gani vijana wa Kitanzania wana shida na hizi hela za kujikimu. Ameongeza kutoka 8500 mpaka 10,000 kwa siku, bila mgomo, bila maandamano, bila vurugu yoyote vyuoni. Hii ni jambo kubwa sana, tumpigie makofi Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwa kuzingatia vijana wengi wanaishia form 6, wengine form 4. Mama jana akasema anaangalia namna hata hawa vijana ambao wanaenda vyuo vya chini na kati, yani certificate na diploma, nao waanze kuangaliwa wapate mikopo. Tunajua vijana wengi sana wakati ya mabibo wako wanasoma certificate, wengine wanasoma diploma, wazazi wanajikimu, wengine wanaenda kuchukua hela kwenye nini ile kausha damu ili watoto wao wasome. Ila Mama Samia anaangalia namna kuanzia certificate, diploma, wote wapate mkopo. Haya ni mambo makubwa sana. Haya nimalize CCM